Niseme au nitaitwa cha mdomo? Din, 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 din. Of course, mwanamke cha peke yako ni kaburi. Sharing is caring. Kaburi lenyewe mji ukijaa maiti zinafukuliwa, zinazikwa mtu kaburi moja zinafika maiti 40 kisheria. Unataka kupende mama peke yako kwani umekuwa mamake? Unataka umiliki mwenyewe, sheria wanne. Wewe peke yako unamtoa wapi? Unaumba watu? Cha umuhimu ni kuplay part yako. Kikubwa usimchunguze bata amako utashindwa kumla. Kikubwa na kujali, na kwa wakati huo nakupa muda wake, basi kawa kutulia, enjoy muda wako. Chokochoko mchokopweza ya kwake hutoyaweza. Tukumbuke kujipenda wanawake. Tunawakumbusha wale wanaochoka mapema, wale safari ikiwa ndefu unaruhusiwa kupumzika, kwa sababu ukijiuliza cha nini wenzako wanajiuliza utakipata lini. Na hakuna cha mtu, kwa sababu kila mtu ni ex wa mtu. Kama uamini, basi utuhakikishie wewe na mwenza wako wote mlioana mkiwa na bikra, lakini mlikutana ukubwani, mtaachania ukubwani ikibidi. Kilichobaki ni kufurahia maisha na kuenjoy sahani ya karamu iliyokaa mbele yako. Usiangalie ya nyuma wala ya mbele wala ya katikati. Furahia muda wako, ila usisahau kujipenda na kujiweka mbele zaidi. Kwa nini tuwape moyo muda wote tusiwaambie ukweli wakaumia na maumivu yao, lakini wakajua wakaze kanga tumboni, kama ni mkanda wakaze kiunoni, safari ya maisha iendelee. Swali linakuja, kwa nini uwe peke yako wakati huyo binadamu humpi pumzi wewe, humtafutii riziki wewe, anatafuta kwa nguvu zake, na in fact huenda anakutunza, anakulisha na kugharamikia kila kitu. Hebu jiangalie mfano wewe unapokuwa nyumbani, unapokuwa ndo mama, nani ndani ya nyumba anaweza kukutawala zidi ya wewe unatafuta maokoto kwa hasira? Hivyo ndivyo ilivyo kwa wanaume, sababu ni baba wa familia na mtoa kila kitu, anaona pia na haki ya kufanya kila kitu. Hiyo ni mentality ya kibinadamu ya kawaida, sio sheria iliyoandikwa popote. Mwisho, wameumbwa na Hawa, hawajaumbwa na huyu. Anayeweza kuwa peke yake ni mama mzazi, kwa sababu hata baba akatuolea mwanamke mwingine anakuwa mama wa kambo, hawi tena mama mzazi. Maana ya hii yote ni mwanamke jifunze kujipenda, kujithamini na kujiweka mbele. Acheni kuwapenda wa viumbe mkaona ndio mmefika final destination. Hakuna final destination hapo. Utofauti wa binadamu ni yule aliopewa spirit na karma ya kuweza kusoma energy ya mtu mwingine, au anaweza kuonyeshwa katika ulimwengu wa njozi taarifa za mtu mwingine, na kuna wewe ambaye Mwenyezi Mungu hajakupa energy yoyote ya kuweza kujua chochote, so unaamini tu kila kitu ni sawa, ni sawa, ni sawa. Haviko sawa. Omba neema Mwenyezi Mungu ikutembelee, uyajue vitu na uyajue mambo katika jicho la tatu. Kila aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi ni chache, na kila aliyezaliwa na mwanamke ana mapungufu na itilafu yake. Muombe Mungu aidha akuonyeshe itilafu zake ukae kitaalamu, au akufiche itilafu zake uendelee kujifariji. The choice is yours. Na hatujasema mapenzi ni mabaya, mapenzi ni matamu sana, ila wapenzi ndo wabaya. Mapenzi ni matamu sana, usichanganye mapenzi na wapenzi. Mapenzi ni kama siti ya daladala, akitoka mtu anaingia mtu. Wewe ukimvuruga yule uko naye sasa hivi atampata mtu, na wewe kuvuruga utampata mtu. That's it. Balance tu, even iwe kwa maumivu, iwe kwa tabasamu, iwe kwa kilio, balance. Maisha yanahitaji ubalance, na inahitaji uvijue vitu katika ukweli, lakini uchague pati ipi una stick nayo. Lakini finally mapenzi yakishindikana kabisa, lakini huyo mtu kamwona upande wa maslahi anaweza kukava, huo ndio ukubwa mtu wangu. Unaanza kutoka kwenye upande wa kupenda sana, unaanza kustick kwenye maslahi yake. Kama mna watoto, una stick kwa ajili ya maslahi ya watoto, na kama hamna watoto, basi stick kwa ajili ya maendeleo yako. Ikishindikana, go move on, stick on your happiness. Mapenzi ni kuamua na kuelewa tu vitu katika upana na engo iliyo kubwa. Ukivielewa vitu huteseki, ugombani na watu na kichukulia kila kitu katika positivity. Azimnajua aloumbwa au mtoto wa kiume aliozaliwa na mwanamke yoyote, matamanio yako mbele ya macho yake, matamanio yapo kwenye macho yake. Je, mtawavalisha miwani za mbao wasiwaone wengine? Ni ngumu. Stick kwenye kujipenda wewe na kujifanya kuwa bora zaidi wewe kwa ajili yako, si kwa ajili yake. Tunajua mifumo inawaumiza sana wanawake wengi, na wengi wameshikiliwa na nguvu ya mfumo, wanashindwa kujiweka wao mbele na kujitanguliza kwenye kila kitu mbele, wakiamini kwamba mume wangu ndo kila kitu, mume wangu this, mume wangu that. My friend, Mpende as mumeo, ila usijisahau na wewe kujipenda na kujiweka mbele. Kubwa zaidi, play your part. Na ukweli mchungu tunaopenda kujifariji na kucheka huku na kule, kuna haya maneno tu haya ni huu hapa. Hakuna mwanaume asiyeumbwa na matamanio na hakuna mwanaume anayeridhika na mwanamke mmoja. Wanaojaribu kuwadanganya watajaribu kuwa neutralize like us, generalize, sisi hatuhusiki, lakini kakae na bibi yako mzaa babako mzaa babako mzaa babake, atakwambia ukweli. Na kama ni bibi msema ukweli, hata bibi mzaa mamako tu au mzaa babako huyu huyu wa sasa hivi atakwambia, au kama mama yako ni honest speaking woman atakuchana the truth. Ukisikia mhenga anakuambia ndoa mwanangu uvumilivu, ndoa uvumilivu, ndoa uvumilivu, usifikiri unaenda kuvumilia umekaa kwenye TV, kwenye kochi unatazama TV, unaangalia movie ndo unavumilia siku ziende. No, utavumilia kwa maumivu, kwa kebehi, kwa kejeli za either michepuko, either mume wako. Utachagua moja. Ni ukweli unaoumiza, hasa ukiwa kwenye mapenzi, hasa ukiwa una option ya kufanya, lakini the fact ni kwamba unapaswa kujipenda. Yaani kujipenda, kujiweka mbele ndo the best solution ever. We mwanamke uliyeamua kuchukua jukumu la kucheat, my best advice ni kwamba kama unaamua kumcheat mume wako, hakikisha unamcheat na mtu aliyemzidi kwenye kila kitu. Usije ukamcheat mume wako sababu ya hasira, ukamcheat na getmani wako. End of the day na mume wako anafahamu hayo, na wanaume wana kinyaa kwa sababu wanaujua uchafu wanaofanya. Mume wako anakuja kufahamu, unaachika hapo ndani, unajikuta unarudi kijijini kutaabika, kuteseka kwa sababu ulianza kucheat kwa hasira pasipo kujipanga. Unajijua kucheat huwezi, kawa kutulia kwenye ndoa yako, pambania kombe. Unajua unaweza, mtafuta aliyemzidi, ili ikitokea bumburu bambara, basi pa kuegemea unapo. What a man can do, a woman can do it better. So flow na key. Cha peke yako ni kaburi, na ukichelewa kaburi lenyewe maiti zinaweza zikajaa, kwa zinaruhusiwa kuzikwa, kufukuliwa na kuzikwa mpaka zikifika 40 mwisho. Sasa cha peke yako kaburi, nategemea makaburi yenyewe ya wapi, kama ya Kinondoni, kama ya wapi. Kuna ambao wanafukuliwa wanaongezwa watu, ndio maana sehemu za kulipia anazikwa mtu mmoja. Sasa hapo ndo utaelewa tofauti wa maisha. Alafu kuna makaburi ya mtaani kwenu, kijijini kwenu, makaburi ya manispaa yamejaa, wengine wanafukuliwa, wengine wanaekwa wapi? Mpo? Tan, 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 tan. Sijawaambia msiwapende wanaume. Timu makasiriko, timu kupaniki. Sijaambia msiwapende wanaume. Nimesema kikubwa jifunze kujipenda, play your part over. Focus na uchumi. Ukimpata mwanaume anayekujali, focus na uchumi, tengeneza maisha yako, tengeneza maisha ya watoto wako. Kama una nafasi ya kuzaa, zaa umalize, ili ukija kustick kwenye mabusiness huko au kwenye ajira kwa ajili ya kutafuta uchumi, unatafuta tu uchumi ukikimbia mpela mpela. Unajua mambo kuchanganya tu huku na kule yanaumiza, lakini sometimes maisha yana force kutufanya tufanye hivyo. So you have to understand life the way it is. Usipaniki, chukua maisha kama yalivyo. No hard feelings here. Hayo ndo maisha, utayakataa leo kuyasikia kwa Rahma, lakini aidha utakuja kuyapitia kama si leo, kama kesho, kesho kutwa au miaka ijayo, kwa sababu ni maisha. Tupo kwenye dunia ambayo mzunguko wa kila kitu unampitia kila mtu katika nafasi yake, muda wake na njia yake na yani kinamna ya kipekee kabisa. So kazi kwa kujua ukweli na kuishi nao, au kujipumbaza kwa kujipa tumaini lisilokuwa na maini. Okay? So ni vizuri kujua ukweli then ukaamua kustick kwenye facts za msingi. Ndio maana mwanamke aliyekuwa ana stick na mambo ya msingi kwa mwanaume na stick na mambo ya kitoto na uvulana uvulana. Kwa sababu anajua kuchita utachiti tu, lakini mwenye akili zake timamu ana stick na maendeleo na mafanikio yake kwanza yeye na mwenza wake. Ndio maana nimewahi kutamka kauli moja siku moja katika content zangu za nyuma, nikawaambia mwanaume anayeachwa ni mwanaume ambaye anamchiti mwanamke, anamuonyesha, alafu yeye mwenyewe ana hata mia. Ndio mwanamke anaona anavumilia nini? Kiuchumi huniwezi, huhudumii chochote, maendeleo huna, nabaki kuugulia tu moyo wangu hapa maumivu. Mwanamke anaamua kurun, lakini mwanaume anaitwa matumizi, maokoto, anajali familia, anafumaniwaga, anasamehewaga. Anasamehewaga, sio kwamba anamsamehe kwamba anasamehe afu anasahau, anamfundisha mwanamke namna ya kuishi naye kwa akili. Ndio maana wanawake wa matajiri wengi wanaiba hela kwa wanaume zao, wanajenga nyumba zao za siri, wananunua magari yao, wanafungua miradi ambayo wanaume zao hawajui, kwa sababu wanakuwa walishaona red flag. So wanaume, wapendeni wanawake zenu, watunzeni ili muweze kuwa salama. Muweze kuwa salama. Maana mwanamke akiamua kufanya malipizi, shetani mwenyewe anakaa pembeni kuchukua experience. Anapata lesson. So